أسرى بك الله ليلا إذ ملائكه والرسل في المسجد الأقصى على قدم، لما خطرت به التفوا بسيدهم كالشهب بالبدر أو كالجند بالعلم. صلى وراءك منهم كل ذي خطر، ومن يفز بحبيب الله يأتمم. حتى بلغت سماء لا يطار لها على جناح ولا يسعى على قدم، فقيل كل نبي عند رتبته ويا محمد هذا العرش فاستلم. أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika nikitizama nyuso zote zina furaha na Mtume Muhammad. Huyu bwana tulimkusanyikia hapa kutoka tumeanza hii hadhara mpaka tulipofikia hapa, tuwe na imani na tuwe na yakini rehma za Mwenyezi Mungu zimeteremka nyingi, kwa sababu tuambiwa inda dhikri salihina tanzilu rahma. Sehemu yoyote leo mutakaa kwenye kikao kisha mwanze kuwataja watu wema waliotangulia, basi sehemu ile hamuondoki ila Mwenyezi Mungu huteremsha rehma kwa kumtaja mtu mwema. Je, mukakusanyika mukamtaja sahibu rahma ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam? Je, mukakusanyika mukamtaja Mtume Muhammad? Sehemu kama ile huteremka rehma nyingi sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtukufu, na kila kilichoambatana na mtume kilipata utukufu. Kila kitu kilichoambatana na Mtume Muhammad kilipata utukufu. Ukitaka kumjua mtume ni mtukufu, visa ziko vingi sana, lakini tosheka na ile safari ya Isra na Mi'raj. Hizi safari zilikuwa ni mbili: al-Isra'u ar-rihlati al-ardhiyya min masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa, wal-Mi'raj ar-rihlati as-samawiyya min masjid al-aqsa ila ma fawqa sidrati al-muntaha. Sasa tuje katika hii al-Isra. Hapa kuna ibra katika hii safari. Ukitaka kujua utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe angalia wakati Mtume Muhammad alipotoka haram ya Makka mpaka kufika Baitul Maqdis, Mwenyezi Mungu kutaka kumuonyesha mtume sharafu yake, aliwafufua mitume wote Baitul Maqdis. Wote walikusanyika Baitul Maqdis. Mtume alipoingia Baitul Maqdis, lamma khatarta bihi iltafu bisayidihim, alipoingia wote walimzunguka Mtume Muhammad. Kashuhbi bilbadri au kaljundi bilalami, kama mfano wa nyota inavyozunguka mwezi, kama namna majeshi wanavyoizunguka bendera ya nchi, ndiyo mitume wote walimzunguka Mtume Muhammad. Kila mmoja akawa ataka baraka ya Mtume Muhammad. Sio sisi wafuasi wake, hata mitume walitaka baraka ya Mtume Muhammad. Lakini angalia sharafu ya Mtume Muhammad, angalia utukufu wa Mtume Muhammad. Hapa ndio utajua Mtume Muhammad ni mtukufu. Jibril aliadhini, nani ataswalisha? Alimkamata Mtume mkono na kumwambia ingia kwenye kibla, swalisha. Huyu ndiye Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin. Leo tumekusanyika hapa tukiwa na mahaba ya Mtume na tukiwa tuna imani Mwenyezi Mungu atatupa nusra, Mwenyezi Mungu atatuhifadhi. Ikiwa makafiri ambao hawakuwa na kalimatu shahada walipata kuhifadhiwa na kunusuriwa kwa ajili ya Mtume. Makafiri, soma Qur'an. Makafiri waliposema Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indika faamtir alaina hijaratan min as-samai au itina bi'adhabin alim. Makafiri walikuwa wako mbele ya Mtume, wakanyanyua mikono wakamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indik, ikiwa huyu Muhammad ni mtume wa kweli, ikiwa Qur'ani ni kitabu cha ukweli, ikiwa Uislamu ni dini ya ukweli, faamtir alaina hijaratan min as-samai, hebu teremsha hivi sasa mvua ya mawe.
Au itina biadhabin alim, hebu tulete adhabu kali ndio tutaamini. Mwenyezi Mungu alishindwa kufanya hivyo? Alitaka kumthibitishia Mtume Muhammad kwa makafiri, hakushindwa. Idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakunu. Lakini angalia ile huruma ya Mtume. Mwenyezi Mungu na hasira zote, lakini aliificha ile hasira yake. Qur'ani inasema nini? Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuiteremsha adhabu. Kwa sababu gani? Wa anta fihim, kwa sababu yako wewe Muhammad ulikuwa uko baina yao. Sasa makafiri wakapata kunusurika, wakapata kuishi na wao katika hii dunia. Mwenyezi Mungu akawaweka mbali na adhabu kwa sababu ya Mtume Muhammad. Je, sisi Waislamu ambao tuna shahada katika nyoyo zetu kisha tukakusanyika kwa sababu yake yeye Mtume, kwa nini tusipate nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa kafiri ambaye hana imani amepata kunusurika katika uhai wake, je, sisi ummati Muhammad? Mtume Muhammad ni basharun la kalbashar. Mtume Muhammad ni binadamu lakini si kama binadamu. Haya maneno yalipingwa vikali juzi, hii ni latest. Yalipingwa vikali kwamba vipi mtume si binadamu, lakini binadamu si kama binadamu. Mtume ni binadamu kwa kawaida. Kul innama ana basharun mithlukum, mimi ni binadamu mfano wenu. Yani Mtume Muhammad atakuwa sawa sawa na wewe? Ndiyo, Mtume Muhammad binadamu, lakini la kalbashar. Mtume ana mambo hususiyati yake yeye, mwanadamu mwingine hawezi. Ikiwa leo Qur'ani Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu awazungumza wake za Mtume, naomba hapo mnisikilize vizuri. Hapa hazungumzwi Mtume. Suratul Ahzab kuna aya ya wazungumza wake za Mtume, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisai. Ni aya hii, usije ukafikiri ni hadithi ukasema hadithi dhaifu. Ni Suratul Ahzab. Mwenyezi Mungu asema ya nisaa an-nabii, enyi wake za Mtume, lastunna ka ahadin minan nisai, nyinyi si kama wanawake wengine, kwa sababu Qur'ani yasema wa azwajuhu ummahatukum, wake za Mtume ni mama zenu. Tumefahamiana? Sasa Qur'ani yasema hawa wake za Mtume hawafanani na wanawake wengine. Lao Mtume atakufa, wake zake ni haramu kuolewa kwa sababu ni ummahatul mu'minin, ni mama zetu. Sasa mimi nakuuliza swali, wewe unayesema Mtume ni sawa sawa na wewe, ukifa mkeo ataolewa mahaolewi? Hili suala tu twakuuliza. Mkeo shekhe, si ajabu pengine hata mke wako hajamaliza eda, jamaa humvivia huku nje. Kwa hivyo haya ni masala yako wazi ya kwamba Mtume hawezi kuwa sawa sawa na mtu yeyote. Hapa sisi leo tumefurahikia Mtume, tumemswalia Mtume. La mwisho ambalo kwamba nataka kuambia ni tukithirisheni sana kumswalia Mtume. Swala ya Mtume ndio kila kitu. Ukitaka upate saada ya dunia na akhera, kithirisha kumswalia Mtume. Moyo wako ukiwa una dhiki, kila aina dhiki, mswalie Mtume. Ukiwa una hamu, una jambo lolote unalotaka, mswalie Mtume. Swala ya Mtume ndio kila kitu. Swala ya Mtume ndio iliwapandisha watu daraja. Kuna watu walipata vipaji kwa sababu ya swala ya Mtume. Al-Imamu Al-Jazuli kitabu chake chaitwa Dalailul Khairat, wengi tunakifahamu. Kuna kitabu kinaitwa Dalailul Khairat. Hichi kitabu kina swala nyingi za Mtume. Sheikh Al-Jazuli huyu aliyetunga hichi kitabu. Unajua kwa nini alitunga hichi kitabu? Kuna habari kubwa ilimpitia ndio akatunga hichi kitabu. Huyu bwana mkubwa Sheikh Al-Jazuli alitoka siku moja yuwasafiri katika safari zake. Zama hizo ilikuwa hamna magari, hamna chochote, akawa anasafiri, akafika sehemu akapata kuna kisima mbele yake, wakati wa swala umefika, akataka kuchukua udhu ili apate kuswali. Akifika kwenye kisima akawa maji anayaona, Lakini je, haya maji nitayachukua vipi? Akashindwa, hamna ndoo ya kusema uteremshe uvute yale maji. Akakaa akapiga mahesabu, wakati unaendelea kumalizika wa swala akaona hapa hukumu ya pili mimi ni tayammum. Ukitazama tizama hamna mchanga, maana nao tayammum nayo pia ina sharti zake, mtanga, twahara, wenye vumbi, ukiangalia hamna. Ghafla alipopeleka macho akamwona binti mdogo, mtoto wa kike anatembea. Ule mtoto alipomwona Sheikh Al-Jazuli akamwona Sheikh Al-Jazuli hana raha, akamuuliza una nini? Mbona nakuona una raha, mgonjwa? Akamwambia la, mimi si mgonjwa. Una nini? Sheikh Al-Jazuli, sharti mwelewe, huyu ilikuwa ni alimun taqiyun, ni mwanachuoni mcha Mungu. Dunia nzima watu wanatoka nchi mbalimbali kwenda kwake kutaka dua. Yule mtoto wa kike akamwambia una nini? Sheikh Al-Jazuli akamhadithia, akamwambia nimekuja mimi napita njia nasafiri, lakini zamu ya swala imefika, nataka kuswali, maji nayaona yako kwenye kisima, nashindwa haya maji nitayachukua vipi? Ule mtoto wa kike akamwambia Sheikh Al-Jazuli, hivi wewe ilmu Mwenyezi Mungu aliokupa na ucha Mungu ulionao wewe, yani washindwa kuyatoa maji kwenye kisima, tena unayaona watu wanatoka sehemu mbalimbali kuja kwako kutaka dua, wewe wayaona maji unashindwa utayachukua vipi? Haya maneno yalikuwa ni mazito. Sheikh Al-Jazuli akainamisha kichwa chake, akaona haya, yale maneno yalikuwa yakamgusa katika moyo wake. Yule mtoto wa kike akamwambia, haja yako unataka maji, subiri nikupatie. Mtoto yule alikwenda kwenye kisima, alitema mate kwenye kile kisima, fafadat mauhu hatta mtalaat, yale maji katika kisima yalifura ghafla, ikaonekana maji yanapanda mpaka maji yanamwaika. Akamwambia Sheikh Al-Jazuli, njoo uchukue udhu. Sheikh Al-Jazuli hakuchukua udhu, alipigwa na mshtuko, macho yalimtoka. Akamtizama yule mtoto akamwambia, bima nilti hadhihi almartaba, bima nilti hadhihi almartaba, hii daraja wewe umeipata kwa njia gani? Hebu niambie. Akamwambia, niltu bikathrati salati ala Muhammad, niltu bikathrati salati ala Muhammad, hii daraja nimeipata kwa sababu ya kumswalia mtume sana. Sheikh Al-Jazuli, ile safari ambayo kwamba ilikuwa imetoka kwake iwaenda, ilikatika hapo safari, ndio akakaa chini akatunga Dalailul Khairat. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.